Yep, kama kawaida Saidi Komba mwenyewe niko ndani ya Chanika, Chanika Yongwe, yani mtaa unaitwa Yongwe, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Nawaletea nyumba hiyo kama unavyoiona. Ni nyumba ya kisasa kabisa, ina vyumba vitatu, ina sitting room, ina dining, ina jiko, ina public, ina master. Kama unavyoiona iko vizuri kabisa. Kwa mawasiliano ni 0747523711 au 0715571690. Hizo namba zote zipo WhatsApp. Yani ipo Chanika Yongwe, mtaa wa Yongwe. Ukifika Nguvu Kazi, kuna mtaa unaingia huko. Kufika mpaka hapa shilingi 500 bajaji. Kama unavyoiona ina vyumba vitatu, ina sitting room, ina jiko, ina dining, public, master. Yani ipo vizuri, ni ya kisasa kabisa. Kama wanavyokuambia ukitaka vitu vizuri, vitu vya bei poa, muone Saidi Komba mwenyewe. Saidi Komba mwenyewe anapatikana Chanika Mwisho, Dar es Salaam. Ofisi zetu zipo Chanika Nguvu Kazi, kama unavyoona huu ni mtaa. Huduma zote za kijamii zipo, umeme uwapo. Yani ipo vizuri. Kama unavyoona eneo lipo, eneo bado lipo. Uwanja square mita 400. Yani iko vizuri. Watu wote mnakaribishwa jamani. Kwa maongezi zaidi njoo kutane na mwenyewe uzungumze naye. Jipatie kwa shilingi milioni 15. Ukihitaji mazungumzo njoo, usiogope mteja. Fika ofisini kwetu Nguvu Kazi Chanika. Unakutana na Saidi Komba, anakutanisha na mwenyewe, mnakaa mnazungumza. Mtapoafikiana mnauziana. Yani Saidi Komba mwenyewe hanaga longolongo, hana ubabaifu, yani anakupa vitu vizuri, vitu vya bei poa. Kama unavyoiona ndugu wadau wote, ndugu wapendwa, msisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili kupata kazi nzuri, kazi bora. Kama unavyoona eneo la nyuma hilo, midizi iko ndani pale, naona kuna shimo la kalo la choo. Yani ipo vizuri. Milioni 15 mazungumzo yapo. Milioni 15 mazungumzo yapo. Ngoja tuingie ndani tuangalie mazingira ya ndani. Kama unavyoona hii ni sitting room. Ni kubwa kabisa. Yani humu bado vitu vidogo vidogo tu. Ukinunua unaingia. Yani unamalizia kidogo. Ile ni dining kama unavyoiona mbele yangu hapo ni dining. Ukija hapa unakutana na chumba master. Umeona hiyo? Master yake hii hapa hii. Yani vyumba ni vikubwa kabisa. Vyumba ni vikubwa, futi 12 kwa 11. Ukija huku unakutana na mlango wa jikoni, yani kuna jiko na baraza ya jikoni. Ukirudi huku unaenda unakutana na vyumba vingine. Yani imejengwa kitaalamu kabisa. Hiki ni chumba cha pili. Mazingira ni mazuri. Hiyo ni store huko. Hiki ni chumba cha tatu. Yani imekamilika vyumba vitatu. Na hii ni public toilet. Na hii ndo jiko, ni store. Unaweza kuweka vitu vyako, store. Yani imekamilika. Na huu ni mtaa kama unavyoona. Unaingilia mtaa wa kuingilia mpaka hapa site. Nao ni majirani ni wazuri. Umeme upo jamani, unaamua mwenyewe tu kwa kuteremsha. Unachagua sehemu gani ya kushushia. Alafu nyumba yetu unaikuta iko hapa. Yani iko vizuri, eneo kubwa bado lipo, unaweza ukafanya chochote. Unaweza ukajenga mabanda yako ya kufuga fuga hapo. Asanteni sana, nawapenda sana, Mungu awabariki. Ndugu wadau wote, msisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili kazi mpya ikitoka unajipatia. Asanteni sana, Mungu awabariki.